Ndugu zangu wa kanisa la Episcopal Anglican Province of Tanzania, ama kanisa letu chini ya kanisa letu mama Anglican Catholic Church, nianze kwa salamu yetu pendwa tunaosema Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sasa hatumalizii haleluya, hiki ni kipindi cha Majilio, kama vile kipindi cha Kwaresma na acha haleluya, basi tunasema tu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Basi niwasalimu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama mnavyoona tupo katika Majilio, kipindi ambacho kanisa tunatazamia katika sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kipindi cha Majilio ama kipindi cha Advent. Mbele yetu tuna mishumaa ya Advent na tupo katika wiki ya tatu. Katika majira haya tumebakiza wiki moja na siku kadhaa ili tuweze kushangilia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakuja kwenu na ujumbe wa matumaini, ujumbe wa Majilio, ambapo katika safari yangu ya kitume nchini Tanzania mwaka unaofuata wa 2026, katika majira matakatifu ya Kwaresma ama Juma Takatifu karibia ya Pasaka, nipende kuzungumza nanyi kwa kifupi juu ya kitu kimoja tu leo nataka kuzungumza, matazamio yetu ama majilio yetu katika matazamio yetu juu ya uongozi katika kanisa. Mnafahamu kwamba katika mwaka unaofuata ujio wangu nchini Tanzania utahusisha sana juu ya kuwawekea mikono watumishi wapya wa kanisa letu nchini Tanzania. Mungu ametujalia kwa kipindi cha mwaka mmoja tumekuwa na kuenea sana nchini Tanzania. Tunajenga makanisa yetu, mengine yamekwishaisha, mengine yanaendelea kujengwa. Ni baraka za Mungu kwa kipindi kifupi cha mwaka mmoja. Sasa katika kipindi hiki chote tunajenga uongozi, na katika kujenga uongozi ni hatua ambayo inahitaji uvumilivu sana, ili tusiweze kukosea tunapojenga kanisa la Mungu katika matengenezo yetu ya Uanglikana nchini Tanzania. Kwa hiyo ujio wangu utahusika sana katika kuhakikisha kanisa la Mungu nchini Tanzania lina viongozi ambao wameandaliwa vema na kuwekwa katika kanuni za misingi ya Anglican Catholic Church nchini Tanzania. Sasa katika uongozi huu leo nataka nizungumzie vitu viwili. Kwanza, tulipoamua kuhakikisha kwamba katika kila kituo chetu cha ibada, nazungumzia neno vituo na sio parokia, wengine tunachanganya kwamba tuna parokia, bado hatuna parokia, tuna vituo vya ibada, ama katika lugha ya Kikatoliki vinajulikana kama vigango. So katika kila kigango chetu ama katika kila kituo chetu cha ibada nimehakikisha kwamba tunamwandaa mmoja ambaye atakwenda katika hii safari ya kufundishwa na kuandaliwa kwa mtumishi na kuwekewa mikono katika daraja takatifu, aidha la ushemasi kuelekea ukasisi, ama wale ambao ni mashemasi basi wapewe ukasisi. Kwa hiyo katika kila kituo cha ibada tunatazamia kwamba kutakuwa na padri ambaye ameandaliwa vyema katika misingi ya kanisa ili aweze kuongoza kanisa la Mungu. Na tukumbuke kwamba tunapomzungumzia kumwandaa padri katika kuliongoza kanisa la Mungu, tunazungumzia padri ambaye atakuwa na uwezo na ufahamu juu ya misingi yetu ya kanisa la Anglican Catholic katika kuamini juu ya sakramenti zetu saba. Sisi ni kanisa ambalo tunaamini juu ya sakramenti saba. Kwa hiyo pia tunawaandaa katika huo ufahamu na utayari kuwahudumia watu wa Mungu katika hizo sakramenti. Kwa hiyo katika kila kituo kutakuwa na kasisi ambaye ameandaliwa, na hii itapunguza ama itachochea haja ya kanisa katika kukua zaidi, na Wakristo wetu walioko katika ile sehemu waweze kuhudumiwa vyema. Kwa hiyo huo ni mtazamo wetu wa kwanza, ama tupo katika kipindi cha Advent cha matarajio kwa ajili ya kuhakikisha kanisa la Mungu lina uongozi. Lakini mbali na hapo, tunawaandaa mashemasi wakuu katika kanisa letu, na ni jukumu langu, nimeamua makusudi kabisa kuweza kuwainua wamama katika kanisa ili pia na wawe Na uongozi bora na mashuhuri katika kanisa letu, katika kanisa. Nina maono kabisa kwamba wamama ni sehemu kamili kabisa na takatifu sana katika kuliunda kanisa la Mungu. Kwa hiyo katika hatua za kuwaandaa wale watakaokuwa mashemasi wakuu katika dinari zetu mbalimbali ama dekania zetu mbalimbali, nimeamua kuinua wito wa wamama katika kanisa. Sasa wamama hawa tunajua kwamba utiwaji wao mikono ama daraja lao takatifu sio lile la kuwa padri katika kanisa, kwa sababu hatuamini juu ya hilo, lakini pia ni kuandaa katika daraja takatifu la diakonis. Sasa kwa Kiswahili kizuri sijui ni nini diakonis, lakini ni ushemasi wa kudumu katika wito wa mwanamke katika daraja takatifu. Kwa hiyo hawa pia tutawainua na nimeanza kuwatambua katika sehemu mbalimbali ni wakina nani watakaoandaliwa ama wanaozidi kuandaliwa katika daraja hilo takatifu, na ni makusudi yangu kabisa kuwaweka katika ofisi za dekania ama dinari kuweza kumsaidia baba askofu katika uongozi wa shule. Kanisa ni mama, na ningependa kanisa letu la Tanzania liheshimu hiyo taswira ya kanisa kuwa ni mama. Tumejisahau sana katika kanisa kwamba kwa sababu padri ama askofu ni mwanaume basi wanawake hawana sauti katika kanisa. Hapana, kanisa ni mama, na kanisa kama mama lina nafasi nzuri na mashuhuri sana katika jamii. Kwa hiyo niwaombe wale diakonisi wanaoandaliwa katika utume huu walitambue kwamba askofu ameona na kutambua nafasi yenu katika kanisa, na ni kusudi la askofu kuhakikisha kwamba atawalinda na atawasimamia na atawaelekeza na kuwafundisha ili muweze kuinuka katika nafasi ya uongozi mkuu ndani ya kanisa. Niombe sasa kwa kanisa zima tuheshimu haya maandalizi. Tunapoheshimu haya maandalizi, ni wito wetu kama kanisa na walei wote kuwapatia msaada ama kuwasapoti katika hatua zao za kukua, na tuwaheshimu katika hatua zao za maandalizi. Na pia niwaombe makanoni wangu wote katika Tanzania kuheshimu yale yote niliyoyaweka kwa ajili ya maandalizi ya hawa wote wanaotarajiwa kuwekewa daraja takatifu kuelekea upadirisho, na hawa wanaoandaliwa daraja takatifu katika diakonis, katika nafasi maalumu za uongozi mkuu katika dinari mbalimbali za kanisa. Niwaombe wote tuwe kitu kimoja katika safari hii. Safari ya maandalizi si rahisi, kwa sababu tunapomwandaa kiongozi tunamwangalia katika nafasi nyingi. Tunamwangalia katika uwezo wake wa kuongoza ibada, na tunapozungumzia ibada kama nguzo yetu ya kwanza, tunazungumzia ibada za Kianglikana Katoliko. Ibada Katholiko ndizo ibada tunazotaka tuzione zikiendeshwa katika makanisa yetu. Kwa hiyo tunamwangalia huyu tunayemwandaa anawezaje kuongoza kanisa la Mungu katika ibada na katika madhabahu takatifu ya Mungu wanapotoa sakramenti za Mungu kila Jumapili. Sio rahisi, kwa sababu kumbuka, tunaingia katika matengenezo ya Uanglikana katika historia ya Uanglikana ambao umeacha njia yake nchini Tanzania. Na sasa tuna kanisa la Anglikana, lakini ukiingia katika ibada hatuuoni Uanglikana. Kwa hiyo tunapokuja katika matengenezo haya, si rahisi kutoa mtu katika huko alikotoka na kumwambia madhabahu ni nini, heshima ya madhabahu ni nini, unawezaje ukaongoza Ekaristi takatifu katika madhabahu, na sio tu madhabahu, pia katika mambo mengine yote yanayohusiana na ibada katika kanisa. Kwa tuwapatie support hawa wanaoandaliwa. Na pia tunamwangalia huyu kiongozi katika utii. Kanisa chini ya Baba Askofu linahitaji viongozi wenye kutii maono na maelekezo ya Baba Askofu, nini kifanyike ndani ya kanisa. Sasa hiyo pia ni dhana ambayo haieleweki vizuri sana katika Uanglikana uliozoeleka katika Tanzania. Basi tunarudisha hiyo dhana ya utii. Na kitu kingine pia tunamwangalia huyu mtu anawezaje akalihubiri Neno la Mungu sio katika porojo, sio neno la Mungu katika kujaribu kuwafanya ama kuligeuza kanisa likawa biashara za watu katika mambo ya sadaka. Sasa tunaanza kuona Ukristo kila mahali unapochanua watu ni kuhubiri sadaka tu na matoleo. Tunamwandaaje huyu kiongozi atakayelihubiri neno la Mungu pasipo kuchanganya matakwa yake ya kumnyonya mtu kama na vitu vya jinsi hiyo. Kwa pia tunamwangalia katika hilo. Hatutaki porojo katika kanisa letu, tunataka injili ya Mungu ambayo inaleta wokovu na kuinua mtu. Na pia tunamwangalia huyu kiongozi anawezaje akaelezea dhana yetu ya maendeleo katika kanisa. Kwa tunamtazama katika vitu vingi. Tunaliomba kanisa la Mungu liwapatie support hawa tunaowaandaa, na pia ni jukumu lenu kama Wakristo kumweleza Baba Askofu katika maandalizi haya nani anaonyesha dalili ya kutokuendana na nguzo zetu, nani haendani katika imani, nani haendani katika haki, nani haendani katika amani, nani haendani katika maendeleo. Hivi ni vitu muhimu sana kama kanisa la Mungu nchini Tanzania. Kwa niwashukuru katika ujumbe huu, niwaombe tuzidi kumwomba Mungu tunapoendelea na kipindi cha Advent. Mungu afungue mioyo yetu na akili zetu ili tumwandae Kristo kuzaliwa katika mioyo yetu, na katika kuzaliwa katika mioyo yetu azaliwe katika jimbo letu. Tunapoingia kipindi hiki na tunapoendelea hata katika ujio wa Baba Askofu nchini Tanzania, mishumaa hii iwe ni matumaini kwetu tunapoendelea mbele, na madhabahu hii tunayoiona iwe ni ishara ya ushirika mtakatifu wa Kristo katika tunapoendelea. Sisi ni kanisa la maendeleo, ni kanisa la kutoka. Tunatoka katika ile dhana ambayo tumeikataa. Sasa tusipate kishawishi ili tuweze kuirudia tena, na niwaombe tuwakatae wale wote wanaotaka kuturudisha katika dhana ambayo tumeikataa. Niwashukuru sana na Mungu awabariki sana katika kipindi hiki. Niwatakieni maandalizi mema ya Christmas, niwatakieni maandalizi mema ya mwaka mpya, na niwatakie amani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.